Nairobi.
Na tukirejelea taarifa ya hapo awali ni kwamba kina mama ambao ni wafuasi wa chama cha ODM hapa jijini Nairobi wameliomba bunge hapo kesho kuangusha ule mswada wa fedha bungeni kwa kile ambacho wamekitaja kama kumfinyilia mwananchi wa kawaida. Viongozi hao pia wametumia fursa hiyo kulionya ama kuwaonya wabunge wa Azimio ambao waliunga mkono mswada huo kwa kusema kuwa kulikuwa ni kusaliti chama.
Tomorrow is the third reading of the bill. And I want to ask Honorable Esther Passaris that we as professional women, we are not happy. We are not happy because that bill is against us, is against our households. We don't need houses. We need food on our tables. We are not educating our children to be, how do you call them? Watu wa mjengo. We are taking our children to the university to do the kinds of jobs that we took them there to do.
She has gone to be in cahoot with the government so that they can even overtax Kenyans instead of helping the women. All these women here, and many of them are our women leaders. Hakuna kitu Passaris amefanya na hizo 20 million amepewa.
Tulimchagua because of baba. Baba akisema right ni right, akisema left ni left. Baba alisema tuchague Passaris, tulichagua. Leo hii Passaris anageuka baba, anaenda kupiga yes na baba anasema no. Tumekataa maneno ya Passaris.
Msitu wa Dakatcha huko Magarini, kaunti ya Kilifi, ambao una upana wa zaidi ya kilomita